Na sisi hatuna mambo ya kutukana watu, sisi ni kupiga kazi. Ruto atakuja awambie nimefanya, nyinyi utaamua. Yule mwingine Chebor si atakuwa hapa, atasema nimefanya. So na nyinyi so pahali penye Ruto anafanya vibaya, kwa nini mnacheka? Ninasema kila mtu atakuja na report card. Sijui kama nimesema kila mtu atakuja na report card. Sasa kila mtu akikuja hapa tick, hapa X, hapa kwa kila mtu na kiwango ya si namna hiyo. Lakini watu ya Rongai hamjambo. God is good and all the time. Tumsifu Yesu Kristo. Niseme mwanzo poleni sana dada zangu, ndugu zangu, watoto yangu ambaye wako hapa. Tumechelewa, si kwa kupenda, tulijaribu, tumekwama. Tulienda tukaalikwa hapa, tukakuwa hatukujua wamama kutoka barabara, mnajua kunanyesha. Wale wamama tulikuwa tunangoja kutoka Mosop wakafika kama wamechelewa sana. Alafu tena ikakuwa na mambo mengi, ikawa mpaka ikakuwa tumefika. Tuseme tu kwa unyenyekevu, poleni sana, mtusamehe, si kwa kupenda, na siku nyingine haitatendeka. In fact tulikuwa tunataka tukuje hapa, tutangulie hapa ndio turegee kule. Wale nao wakatuambia sisi ni wamama wazee, wale wanajiita grannies kutoka Visoi na kule Mosop. Wakati tukawasema kwa heshima akina mama, na mnajua jana ilikuwa International Women's Day, si namna hiyo? Na akina mama si tunawapenda, wametuzaa, wanatulea, wanaendelea kutulisha katika manyumba zetu. Wale wamama wazee tukasema tutawasikiza na tukasema ni asanti. Pili, niwaletee salamu kutoka kwa dada yetu Susan Kihika. Umepokea? Susan Kihika amenituma, unajua jana, na nitaomba kwa heshima tusisimame, lakini tukue tu na sekunde 30 tu ya kukumbuka ndugu yetu shujaa, kijana yetu ambaye alikuwa anapigania haki za watu yake na Kenya nzima kwa jumla, na kuleta maendeleo mengi katika nchi yetu, ndugu yetu Johana Ng'eno ambaye alituacha kwa ajali ya helikopta. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. He died when he was a very tender age. Ako na familia ya watoto wadogo, bibi yake ni wa miaka hata haijafika 30, and it's unfortunate that alipatikana katika, and tunasema pole sana kwa familia, pole sana kwa wakazi wa Emurua Dikirr kwa ile mambo. So Susan walienda jana, wakirudi kwa kweli kulikuwa kuna matatizo ya mvua. Mwenyezi Mungu ametubariki na mvua, alafu sasa tena hii watu ya upinzani wanaanza kulaumu tena sisi kwa sababu ya mvua. Sasa sijui watatulaumu mpaka siku gani? Si mvua ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa ikinyesha, Ruto anaingilia wapi na mvua? Hata hebu angalia nchi yake, angalia sasa. Na watu wana, siku hizi kuna kitu inaitwa AI. Wako Nairobi, kichwa iko hapa. Hati sasa mtu ana swim kwa maji na ako Kenyatta Avenue. Hiyo barabara ya kwenda kwa Ruto, ati kwa Ruto watu wanaenda waki. Sasa Ruto anaingilia wapi? So tuseme tu tuwaombee Mungu, si ndio? Kwa wale Wakatoliki kama mimi, tuko katika ile mfungo wa Kwaresma. Na nimeshukuru nimealikwa chai, nikamwambia tumefunga. Tunajifungaga kwa kutokula, kutofanya nini. Kwa mandugu zetu Waislamu pia wako katika wakati wa Ramadhan. Hii yote tunaenda katika kuombea nchi, kuombea wananchi wa hapa. Sisi wenyewe tunarudi tunatafakari na kuomba msamaha kwa wale ambaye tumekosea na Mwenyezi Mungu, lakini zaidi ya hayo ni sisi tunakumbuka wale mandugu zetu hawajiwezi. Ndugu yangu ameniuliza nimsaidie tulipie inaitwa nini, hostel. And I want to tell you the good news for you ambaye uko na watoto sahi na wale ambaye mko na watoto wanaelekea katika college. The president sasa amebadilisha pia, tunapotengeza nyumba za affordable housing, watu wetu waweze kwenda kupata malazi ambayo it is decent, kwa sababu kuna watu najua walikuwa hawaamini mambo ya affordable housing. Juzi nilisikia ushuhuda ya mama mmoja akisema hakuwahi taka hiyo mambo ya hiyo manyumba mpaka siku ile aliingia na akaona tofauti ya kuishi kwa ile nyumba ako na kwenye alitoka katika vitongoji na usalama ya watoto yake.
Alifurahi, akapiga makofi na akasema Rais, Mwenyezi Mungu amuendelee. I want to tell you the good news for those who are wanaendelea na watoto katika colleges na wale wengine, hatutakuwa na hiyo mashida sasa ya watoto wetu. The president now is coming up with the same model ya affordable housing, anatengeza hostels. Watoto wetu sasa, ile mali alikuwa akilipishwa 15,000 atakuwa analipa 3,000 ama 4,000, na mtoto wetu anasoma bila kusumbuliwa. Pale iko college kunatengezwa hostel za watoto wetu wa mashule, they pay there around 3,000, 4,000, hawanamaliza kuliko kwenda katika. So
Ninakubaliana na wewe, ninajua
kuna shida ya watoto kusoma. Tukimaliza hiyo, tusiseme katika Biblia inatuambia don't let your right pocket, ni mkono ama ni pocket? Unajua sisi Wakatoliki tunasomeago Bible. Sasa sijui kama ni pocket ama ni mkono. Inasema don't allow your right hand ijue mkono ya kushoto inafanya nini. Kwa hivyo hiyo tutakaka na wewe kando, na nitakumalizia leo, enda ulipie watoto yako, lakini hiyo ni mambo yangu na wewe. Na ni kwa
sababu ameongea, si namna hiyo. Na
unajua Wakikuyu wanasema mwana uria wi kiria ni kwiyaria, na ithe tiguo, na ithe ndeyaria ona we muthuri niseme asante Niseme kuwachokesha kwa sababu niseme asanti sana kwa coordinators wetu wote ambaye wako hapa.
so sana.
Asanti sana Bwana Mutai, asanti sana Bwana Njehia, asanti sana kwa wale wote ambaye wamehusika kuweka mkutano huu. Mkutano huu ni wa muhimu sana. Siku ya leo tunajuana. Baada ya leo mimi nataka kuwatuma. Sisi tunatembea kama jeshi moja. Huwaga hatutembei kwa kuacha wengine nyuma. Rais mkimpatia kura kama rais, lakini akose mtu kwa senate, akose mtu kwa bunge, mambo yake yote inafanya nini? Inasambaratika. Hawezi endelea na mambo yake. Kwa hivyo mikakati ya rais, na ni rais yoyote, wakati tulipoanza 2013 tulimchukua ndugu yetu na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na akashikiliwa wakakuja pale kwetu Afraha Stadium, wakasema 10 ya huyu na 10 ya nani, na Ruto alikuwa akituelekezea mambo yote inaletwa na Uhuru Kenyatta, mpitishie kwa sababu yeye ndio ako na nchi kwa hiyo wakati, na ni kwa sababu
Na hafanyi hivyo kwa manufaa
ya familia yake, anafaa kwa manufaa ya nchi nzima, si namna hiyo?
Wenzetu wapinzani
Wamekuja hapa Nakuru wakatutarajia wakisema kutoka sijui Mai Mahiu mpaka wapi,
wakasema sisi tutakuja,
kuja mmetuambia, but I want to thank the police na rais wetu toka saa hii, wacheni watu wakuja wafanye siasa, msiwaulize, wafanye siasa yao na waondoke.
alituambia let them come.
They came and they toured our place. Tunawaita hawa ni political tourist, lakini at the end of the
Ni nini walisema?
day ya maana, ukiangalia walikuja tu matu one term, Susan aende mpaka
Huyu ni wakasahau Matiang'i.
ako na wao na wako kwa United Opposition, wanaenda barabara mo. Matiang'i yako juu ya gari, wamefika na
Naivasha, mjumbe
wa Naivasha anaitwa Irene Njoki,
ako kwa chama cha Jubilee. Irene Njoki Bahati,
sorry, in Bahati ako kwa
ako kwa Bahati, na hapo Bahati Njoki amechaguliwa na chama cha Jubilee, akasema Ruto one term, Madam Governor one term, Irene Njoki. Matiang'i akamuuliza, wewe Irene Njoki mtu yangu ya Jubilee, kwa nini unasema one term? Na wamesikizana wanaenda barabara moja. Matiang'i taratibu, kichwa ikaingia, akarudi pale ndani ya gari na hapo hapo Matiang'i alipindukia hapo na akaondoka na akaenda.
gari yake, ondoka.
He
Never went back to that trip again, kwa sababu tunatembea barabara, lakini tukifika unasema mtoto yangu
barabara moja, awekwe kando, mtoto yako aingizwe.
ndani. Hiyo
Tunatembea barabara moja kweli?
na
Niliambia Matiang'i, na mimi napenda Matiang'i, niliambia Matiang'i kura ya 2032 nitapatia Matiang'i kwa sababu moja tu, akisimama 2032, kwa sababu
mimi sababu si Ruto atakuwa amemaliza yake, na sijui kama kuna mwingine atakuwa ameomba hapo, lakini Matiang'i patia
akiomba nitam only one reason, tembea akiwa peke yake na Jubilee,
alipotembea alikuja akasema tufanye kura ya
Nakuru County.
That is what he asked. Tafadhali tufanye kura ya nini? Hiyo peke yake ilinifanyia nikafikiria kabila 32 za Nakuru County. Tukianza fitina ya ukabila ya sijui wewe ni wa dini gani. Mliona huyu ndugu yetu alienda Kisii akakuta Muhindi, anaambia nyinyi wa Kisii watu wajinga sana, nyinyi mnakuja mpaka mnachagua Muhindi. Si Muhindi ni Mkenya? Si yako na kitambulisho ya Kenya? Wamefanya makosa gani? Si wao wanajua ni kwa nini waliweka yule. Na unajua katika mimi ni mtu naamini Mwenyezi Mungu sana sana. I am the one actually who introduced my family to the church. I went to Catholic when I was 4 years. Nikiwa mtoto mdogo sana nikaanza kwenda hiyo mafundisho mafundisho. By the time I was 6 years nikabatizwa. It is me who dragged my family to the Catholic Church. Na familia yangu niliwaambia amani ya Mwenyezi Mungu ni kitu ya muhimu sana. Na mama yangu akanijoin, my two sisters. Now my sister became a fanatic ile ya Catholic, wale wanaokokaga kwa Catholic. Alitusomesha my sister baada ya mama yetu kufariki. And I want to tell you this, that I trust God. And it's only God ambaye anachagua viongozi. Hakuna mtu mwingine. Alafu nyinyi Mwenyezi Mungu anawatumia tuchague viongozi. It is through God. Lakini niliposikia huyu ndugu yetu juzi akiongea kule, akasema ni mimi basi nimesema huyu aende nyumbani, yule mtu mtachagua ni mtu yangu kwa DCP mweke hapo. Is he God kweli? Siambe kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mtu mwenye nitaweka hapa mchague, si namna hiyo. Na tunataka kuambia kwamba opposition, they came, they never told us anything. Watu wakatoka wakaomba tear gas, hawakuipata. Wakaomba tupigane, hawakupata. Finally walipofika kwenye walienda, news hailikosa kabisa, kwa sababu kama kungetupo tear gas, hiyo ndio ingekuwa news. Kama kungetokea fujo, hiyo ndio ingekuwa nini? Kwa hivyo nawaomba, be the ambassadors katika serikali yetu. Nimetoka hapa kwenu saa hii pale Shalom. And to be honest, watu wengi wamepotea kwa sababu hawajui. And the Biblia inatuambia my people wanapotea for lack of knowledge. And it is because nobody passes this information. It is you ambaye tunataka, na nimesema kwa sababu tumechelewa na sitaki kuwakaisha zaidi ya hapa, we will come in a day like this. Kama hapa kuna mahali ya kukaa, vile tulienda mahali ingine kule Naivasha na tukaambia we will sit one day and very soon, kabla wiki mbili haijaisha, tukuje tukae na nyinyi the whole day. Siku hiyo usiweke ikorwo ni muthenya wake wago mutigathie horo maundu mangi. Siku hiyo mkuje tuambie serikali ya, kwa sababu nilipouliza tuambie, mama mmoja akasema mimi siwezi kuchagua huyo huyo Ruto ni one term. Nikamwambia unajua nimevaa t-shirt. Akasema hata kama umevaa, Ruto ni wa. Nikamuuliza niambie tu sababu moja kwa nini unasema Ruto aende nyumbani. Akasema hapana, hebu angalia uchumi imeenda juu. Nikamwambia sawa, uchumi imeenda juu, ni nini inaenda juu? Kama unga. Sasa unga ni bei kali kweli kweli. Nikamwambia madhe, kweli mi nataka uniambie Uhuru Kenyatta akitoka unga ilikuwa pesa ngapi ya kilo 2? Akasema around 250 kuendelea juu. Nikamuuliza sahi, akasema sahi ni pesa mingi. Nikamwambia pengine hauelewi, si unga sahi ni karibu 130, hata sukari si iliteremuka. Sasa nikamuuliza, akasema hapana. Nikamwambia kweli tutatoka na wewe. Akasema after all hata mimi unga sinunuangi, mimi niko na shamba, mimi naenda kwa kisiagi, mimi nasiaga huu. Lakini kwa sababu anasikiza Inooro na wapi, anaambia Ruto ameharibu, kichwa inaingia hiyo maneno, hasikii kabisa. Akarudi akaniambia hata hii fertilizer 6,000 tunanunua mnatuambia. Nikamwambia madheni, kwa sababu haujajiandikisha kama mkulima. Angekuwa amejiandikisha kama mkulima na ID, kwa sababu ile ilikuwa ikifanyika hapo awali, sijui kama iko mtu alikuwa anauza fertilizer hapo, sababu walifungiwa biashara na Ruto. Watu wale walikuwa wakifanya middleman. Fertilizer ya serikali inakuja shilingi 3,000. Mimi naenda nanunua 1000 bags, nikikulipisha 6,000 utanunua tu kwa sababu unataka fertilizer, ni kweli? Lakini nikamwambia madheni, kwa sababu watu wanajiandikisha wapi? Nikamwambia kwani haujaambiwa wakulima wanajiandikisha? Unapewa fertilizer na ile top dressing. Anasema na hii maneno sisi hatujuagi.
Wakapiga kelele. Sasa nikaambia haya basi tuachane na sasa, si nimekuelezea hiyo mambo ya Ruto? Akasema nimesikia, lakini kweli kama unga ni 130 sasa nitaenda kununua. Nikamwambia utawacha ile yako ya Githei. Unajua ya Githei inakuwa very nutritious. Hiyo hata ya supermarket wachana nayo. Imetolewa kila kitu ile mzuri ya kujenga mwili. Alafu huyo mwingine akakuja akasema hapana, mimi mambo ya hata huyo Susan sitaki kumuona. Susan amefanya nini? Hata pesa ya biashara sijui ni kama mnajua kuna kitu inaitwa Wezesha Fund. Wezesha Fund iko kwa county, and it is because people don't talk. So we want to come and have one full day. Tukae tuwaambie kutoka mambo ya housing, tutoke nika, lakini nimemaliza, sijui nani umebeba dola ingine. Uko naye? Hauna? Moja. Sasa nataka kupea mtu $1.
Nataka dola moja hivi.
Dola.
Sijui kama mnajua dola ni nini.
Unajua? Sasa ni nani anataka kujibu? Haya, huyu mzee kuja.
Kuja uniambie.
Ako sawa. Huyu unajua huyu niliona hata vile ni huyu jamaa amemuhenga. Alikuwa akitaka hakutaka Ni dola.
Ameangushwa na dola.
Hebu niulize, dola ni pesa ya wapi?
Ni ya ulimwengu yote.
Correct. Kwa kweli amejua ndio ni ya nchi gani hasa?
Pesa Amerika.
Basi. Na unajua, simama tu hapo. The whole country, dunia mzima depends on that dollar. Watu wanaona kama dola si kitu. Kwa hivyo vile amesema ni ya dunia mzima, it is true. Dunia ukienda biashara ni do.
Mzima kila mahali
Hata hii mafuta tunanunua ni do. Hata hiyo fertilizer ambayo nje na tunanunua tunatumia dola.
hatutengezi hapa tunanunua
Si namna hiyo? Sasa kwa sababu umejua dola ni ya Amerika na inatumika dunia mzima, dola moja ni pesa ngapi ya Kenya kwa saa hii?
100 and 120.
Hapo, si ndio? 120. Uhuru Kenyatta akitoka dola ilikuwa 160. Saa hii iko 1. Mimi nilienda pahali jana kuangalia nikakuta saa hii inaenda na 123 ukienda kupeleka kwa bank, lakini ukinunua kwa bank ni 131. Kwa hivyo si amejua hiyo maneno. Sasa tunataka kuambia ya kwamba hata hiyo dola niliwauliza kule, nimepea mama mwingine huko dola moja. Kwa hivyo wewe nikikupea dola moja huko na shilingi ngapi? 100, karibu 130, si ndio? Simu nimkubalie nipatie ndugu yangu dola moja.
Arsenal.
Tena huko kwa Arsenal. So this is 100
dola. Sijui kama
Umeelewa? Umeenda ukabadilishe.
sasa wewe
Alafu utajipanga naye. Si namna hiyo? Ndio hiyo dola. Si namna hiyo? Hapo na hiyo.
30,000.
Hapo na 13,000. Kwa hivyo aende. Karibu sana. So nataka kuambia hata sisi tunapoendelea tutakuja tuwaambie, ukiambia mtu ni Rais William Ruto ametoa 160 to 120, 130, wanasema hiyo sisi hatuna haja naye. Anasahau kuwa kila kitu ambayo inakuja kwa nchi kutoka nje, as we sell,
Tunauza tunalipwa na dola.
na sisi tukinunua kutoka nje na tunalipa na nini, na tutawaambia ni mambo gani rais wetu amefanya, because we want to send you to be our ambassadors. Si namna hiyo? Si unajua nyinyi mkuwe maambassadors wa serikali. Pili, akina Madhe, nyinyi ambaye mko hapa, wangapi waliitwa jana na by the way nimesahau akina mama, niwatakie kila la heri. Jana mlikuwa kuna International Women's Day, si ndio? Wangapi walienda kule kwenye walikuwa wamealikwa Nakuru pale? Na ni kwa sababu haya, niwaambie na niwaambie kwa sababu gani tunawaomba akina mama, wacheni kubeba hizi vikapu ndogo ndogo, hizi vibeti ndogo ndogo. Wale watu huko na atumia arĩa makoragwo na ibeti nene, yani kibeti kĩngĩkĩrwo mbeca cigũteithie maisha yako ya mbeleni huko. Najua sasa nyinyi mnabeba tu vibeti kidogo, hata ukipewa 200 haitoshei hapo. Unaanza tena kutafuta kupeleka kwenye mkono mnapeleka zamani.
Kwa hivyo tafadhalini akina mama, you have an opportunity, na rais ametuambia the era of going to nominate women who are girlfriends, somebody's wife, somebody's relative is gone. Nyinyi akina mama, chukueni nafasi, tusaidie chama. Wewe ile utajitolea. Haya. Mama ananiambia mambo ya mbegu, namwambia unajua mbegu ni ya wanaume. Ama akina mama wako na mbegu? Si mbegu iko na wanaume? Au akina mama wako na nini? Eh? Ananiambia tafuta mama mmoja hapa umwambie utampatia mbegu. Sasa nikamshindwa, sasa mama na wewe, eh? Nimeshindwa kazi nyumbani. Eh? Ama ametosheka? Unajua mtu akitosheka pia anasema nimetosheka. Sasa unaweza jisaidia pale mbele. Ameniambia mama, yeye hata kuna mtu yote ambaye ako na shida ya mbegu ya kupanda shambani ya mahindi, si ndio? Sasa wamekuwa wengi. Ameniambia mmoja, sasa ni wengi. Anyway, msijali, wale ambaye watataka tutawacha tu shughuli hapa, tutawanunulia hata kama ni pakiti kadhaa kadhaa, na pengine si namna hiyo. Mwende mkapande kwetu kule, tunapanda 777 ya mahindi. Na for the first time mimi nilipata kashamba. Unajua nilikuwa mtu ya tao ya huko kijiji huko. Ora dia menya uhoro wa mugunda. I didn't know how sweet it is kukaa kwa shamba sometimes na utulivu, jioni unatoka unapigwa na baridi. Nilikuwa nakaa huko na kelele na watu vijana ya chang'aa, na wachang'aa yetu huko ni mbaya zaidi, wanalewako kuanzia saa 3 hata huwezi so nimeanza kuona umuhimu ya ukulima, sivyo? Kwa hivyo mama yuko hapa, wale ambaye kwa sababu alikuwa anasema moja, nilikuwa nafikiria ni hii mbegu ingine. Ndugu yangu, uko sawa? Transformer iko kabisa. Haya, hiyo ni vizuri. Nimeenda na hapa nikaambiwa transformer imeharibika, nikamwambia ya nani? Nilikuwa nafikiria hii mambo yetu ya wanaume, kumbe ni transformer ya stima. Na nimewaahidi nitapeleka transformer. Kuna kijiji pale Shalom kwa police station, transformer yao iliharibika over 7 years ago, haijawahi rekebishwa. Mwenyezi Mungu amenisaidia, Rais Ruto ameniweka kama mwenyekiti, na mtu yote ambaye yuko hapa, tafadhali, if you are here and you have a problem ya stima, wacha ile stima imeletwa hapo, umekataa kwenda kwa Kenya Power, ile stima ambaye haijawahi vurutwa kukuja kwako, ile tunaita last mile, tafadhali tuandikieni kutoka vitongoji vyenu na muniambie. Sawa sawa? Hakuna mtu anapeagwa kiti, si wanasemaga wega umaga na ke. Sasa kama wewe ni mtu yangu na tusaidia serikali na una stima ama kijiji yako na majirani hawana, nitawacha tu tukae hivyo another one year bila stima? Lazima nilete stima kwenu kwa wale ambaye hawana, sivyo? Kwa hivyo nyinyi mtaniandikia. Gavana wetu akina mama amewaambia tafadhalini mjue anapeana between 200,000 and 5 million. Kwa hiyo kitu inaitwa Wezesha Fund iko na watu wanapewa pesa. So wengi hawajui, pale walikuwa wakisema hatujui, and it is because of the people. Hata hao ma ward admins ninawaambia, ward administrator kazi yake ni kuja kupasha habari ya serikali ya county. Waziri wetu ni kazi yake kuja kupashana habari za Ruto, lakini wanangojaga tu mpaka Ruto. Ruto atatembea, si hata kijana wetu huyu atakufa barabarani kila siku ni kuchoka. Mawaziri wake wanafaa wapitishe hii ujumbe. Kama huyu waziri ambaye yuko, unakumbuka huyu Linturi, saa hii ameenda kwa hii watu wengine, alipewa kazi, alienda kutuletea nini? Alienda hapa Gilgil. Si unajua hapo Gilgil? Si iko mama wengine hapo inakaa white. Akaenda akachanganya na sijui na hizi za mbuzi. Akachanganya analetea watu mawe ati ni fertilizer. And you can imagine rais anasema Na niwaambie ya mwisho hii nimalize. Watu watakii rais wetu mema. Hapo penye tumetoka akasema, nikamwambia hii fertilizer 2500 kutoka over 7000.
2000 mpaka
Nikamwambia la mimi nimejua, si mumefanya mumevuna. Mwaka jana na hiyo mwaka ingine tumevuna kabisa. Nikamwambia hiyo ni kwa sababu ya fertilizer ya Ruto. Akasema hapana, ni Mungu ameleta mvua. Ndio imenyesha sana tukakuwa na mahindi mingi. Sasa surely si pahali pahali iko credit tuipatie. Si namna hiyo. Niwatakie kila la heri, niwaambie tu poleni kwa kuwakaisha, si kwa sababu tunapenda, but I will come back within 2 weeks. Tukuje tukae na nyinyi mrudi manyumbani. Pahali penye Ruto ako sawa, anafaa aongeze, mkuje mtuambie hapa anafanya vizuri, lakini anafaa afanye nini? Aongeze zaidi. Mahali mkitoka kama pale tumetoka Shalom pale ni walituambia ni one term.
Shalom.
Lakini tumeongea nao wameanza kuorora kidogo. Wameanza kuorora orora kidogo. Si namna hiyo? Na wakiongeleshwa na kuambia ukweli, kwa sababu wale wengine ni kudanganyana, Tuna mambo ya kutukana watu, sisi ni kupiga kazi.
Sivyo? Na sisi
Ruto atakuja aambie nimefanya. Nyinyi utaamua. Yule mwingine Chebor si atakuwa hapa, atasema nimefanya. So na nyinyi so pahali penye Ruto anafanya vibaya. Kwa nini mnacheka? Ninasema kila mtu atakuja na report card. Sijui kama nimesema kila mtu atakuja na report card. Sasa kila mtu akikuja hapa tick, hapa X, hapa kwa kila mtu na kiwango ya si namna hiyo, lakini mtusaidie ya kwamba kwa sababu watakuja wengi, nyinyi ndio mtafanya uamuzi, lakini niwaambie tu you will be our ambassadors. Sijui ni wangapi walisimama kwa hii viti yetu ya UDA
hii ya
kuchaguliwa kwa polling station. Tafadhali nitaomba kama hujajiandikisha na kunarudiwa hapa Rongai hatukufanya vizuri sana. Tunarudia kama vile tunarudia kwangu. Kwangu isipokuwa penye mimi huchaguliwa peke yake ndio turudi. Kwa sababu niliweka watu tukaenda nikatumana huko kwingine wakanipiga chenga, lakini hatukufikisha kwa sababu rais pia, and I agree with him. How can you come unopposed? Unaona, ukikuja unopposed hata kama watu wanakupenda sana iko na ka question mark. Si namna hiyo? Ama umechaguliwa lakini umechaguliwa na watu 5. Ai, anauliza watu 5 ndio walikuchagua ukuwe chairman. Ai,
tena hapo iko
iko walakini. So anasema ni lazima at least ufikishe watu 100. Utaanza kuniambia imesongeshwa tena. Ilikuwa imewekwa next week tena sasa nasikia imesongeshwa. Wacha niwaambie ni kwa nini lazima muende mkachague. Kitu ya kwanza, si Ruto anaitananga State House, wangapi washawahi? Ulitoka na bahasha? Si ulienda nyumbani siku hiyo ukiwa sawa, labda ka school fees ukalipa hata kidogo. Kutoka saa hii State House na Nakuru, pahali tukiitishwa mtu, yule mtu atakayeitwa wa kwanza ni yule ambaye alichaguliwa pale
katika ground.
kwa sababu anakuhitaji zaidi kwa mambo. So by the time unamaliza election, wewe kama utakuwa na 300,000 hiyo ni yako. Na mimi naona wewe ni mzee mzuri, haukai wewe ni mtu ya matei. Unajua tei? Ndio hivyo. Wewe ukipata na 300 yako between now na ile wakati, si iko sawa? Kama ni madhesi utafikisha watoto watasoma, watafanya nini? Kwa hivyo nataka kuambia you will be the ambassadors. Kwa hivyo tujaribu tuingie, nimesikia imesongeshwa to 28. Tafadhali tuende tujaribu tuingie katika hizo viti. Akina mama wale mtakuwa, kwa sababu positions nyingi because of the 2/3. Nomination yenyu itatoka pale kulingana na effort yako kwa chama. Na Ruto usione kama ni mtu anajua watu, ni kama Moi. Kijiji huko anajua mama fulani mahali fulani huyu anafanya kazi vizuri. So you stand a better chance ya nomination. Si namna hiyo?
So
Nimeambiwa saa zangu zimeisha. Mwenyezi Mungu awabariki. Nime